Wewe unanipima pia wewe.
So unataka tupigane sasa? So unataka tupigane?
Wewe unanipima. Wewe ndio ulinipatia hiyo ukimwi wewe. Huyu kuna msichana alikuwa anakatia next house. Anaitwa Nancy. Time tulikuwa tunagombana, tuligombania huyo msichana, sawa? Mimi kidogo nikaanza ku fall sick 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 sick.
Wewe sasa.
Eh, nikaenda hosi. Kwenda hosi, si unajua napimanga magonjwa zote. Wakanipima blood pressure, wakanipima nini, wakanipata niko positive wapi HIV. Ni kweli unataka, si ndio?
Ashaniambukiza.
Twende, twende nitasema kweli na pia usinipige piga. Sijui kama ni kweli Kisha
Siweke hiyo kitu chini. Weka hiyo kitu chini basi. Nilikuwa na
No, utaki niseme jote nimenyamaza pale ukanipiga kama mtoto wako, ati unadhani sasa
Sasa naweza kupiga hivyo vyote ikiwe.
Kwani wewe unadhani mimi si mwanadamu? Unadhani mimi si mwanadamu wewe?
Sasa bro.
Cheki huyu kijana.
Niambia tu kweli. Uko positive?
Mimi si uko positive.
Niambia tu kweli.
Niache. Nini mbaya?
Uko positive?
So unaamini huyu you're trusting this man over me?
Unataka tu drama iko hapa. Niambie ukweli.
Unamtrust over
Uko positive wewe? You think I'm joking?
Unamtrust over me? What the fuck? Mbona unanipa?
Nakupiga juu. Unanipeaje ukimwi?
Achana na mimi, sijakupea ukimwi, mimi sina ukimwi.
Cheki. Cheki kuja hapa. Uko niambie tu ukweli. Najua nitakuumiza mbele ya watu.
Rudi penye nimetoka hata
Yaani naongea vibaya una Ni gani? Yaani unanipea ukimwi. Yaani unaweza nipea ukimwi Rita? Shida yako ni gani? Yaani tunaongea mimi nakufa tu hapa. Yaani sasa hata ungeniambia nimesema dawa seriously. Shida yako ni gani? Unajua tunaweza kukanyanga.
Ndio tukae tu.
Sasa unanishikia kiboko unataka kunipiga?
Sikiza bro.
Unataka kunipiga?
Bro, kitu ya kuongea.
Sasa tunaongea nini?
Haya, ni ukweli unataka?
Uko nayo.
Tunaongea nini?
Ni ukweli unataka, si ndio?
Ashaniambukiza.
Twende, twende nitasema ukweli na pia usinipige piga. Sijui kama ni kweli Kisha
Siweke hiyo kitu chini. Weka hiyo kitu chini basi. Nilikuwa nakushikia juu mimi sitaki kupiga na mikono wewe. Nilikuwa nimekushikia juu sitaki kupiga.
Usini point. Usinikaribie.
Tu muongeleshane madamu. So
Sasa tunaongea nini?
Haya, twende tuongee. Ni kuongea. Ni ukweli unataka?
Tunaongea nini?
Twende.
Bro, twende.
Si ni ukweli anataka, twende.
Kwa wenyewe, man. Twende tuongelee kwa main road. Hii nyumba ni ya wenyewe, hii ni ya wenyewe, hii ni ya wenyewe bro. Hebu twende muongelee huku juu.
Si ni ukweli unataka? Kuja twende.
Director kuja, bro, kuja tuambie ukweli.
Kai.
Uko nayo ama hauna, ujue mapema bwana. Kama ni dawa
Kai.
Madam, hebu nikuulize. Si waambie tu jamaa ukweli. Kuliko amekunyang'anya simu. Mnakimbizana hapa hata sijui Sio wapi?
Si ni ukweli anataka? Twende asikie hiyo ukweli anataka kusikia.
So what is this?
Anipiga mimi ni mtoto wako.
Hii kitu simameni hapa muongelelee hapo malize story once and for all. Hapa simameni hapa. Director enda huko ongelelea hapa.
Kai.
Hapa.
Oh my God.
Unasumbuana tu. Bro, wacha kujishika hivyo man. Hii ni kitu ya kukaa chini muongee muelewane. Hmm? Haya, mwambie ukweli basi. Daktari rudi huko. Si ndio huyo? Mwambie.
Si ni ukweli unataka? Nitajuaje sio umenipea ukimwi? Haya, ni ukimwi niko nayo. Yes, I'm positive. Nitajuaje sio umenipatia hiyo ukimwi?
Umesema? Sasa sasa nikuulize.
Nimedate na wewe for two years. For two years.
Kati ya mimi na wewe ni text za nani tumepata? Za nani tumepata?
Sikatai, ni sawa, niligundua wa kwanza niko nayo. Nitajuaje sio umeniambukiza?
Sasa wewe ndio umeingia kwa simu yangu ukapata text za madawa.
Nitajuaje si wewe? Ulikuwa unakatia ule msichana mwenye anafanya kazi kwa ule.
Sio wewe ndio umeingia kwa simu yangu ukapata text za madawa.
Hapana, si unakatia ule msichana mwenye anafanya kazi hiyo next house. Si ulikuwa unamkatia?
Sasa nani kwambia ameni?
Hapana, siku ile tukigombana, si ulikuwa unamkatia? Nitajuaje sio umenipatia hiyo ugonjwa?
Nimekuuliza tu swali moja.
Unaniuliza nini? Wewe unataka Unataka kunimanipulate ndio ikuwe ni mimi?
Kwa simu ya nani? Wacha kujifanya umekasirika. Wacha kujifanya umekasirika.
Hapana, unajaribu kunimanipulate. Mimi unipati. Nitajua sio umeniambukiza hiyo ukimwi.
Ayai. So ni text za nani tumepata zikiwa na nini?
Ni sawa, ni zangu sikatai. Nilikuwa nakuelezea vile nilipata.
Na alafu-
Nitajuaje sio umenipatia? Si tumedate for two years.
Unajua vile unakaa immature ukikataa kitu simple.
Si tumedate for two years.
Unajua vile unakaa immature.
Wewe mwenyewe hata ushtuki, nitajuaje sio umenipea hiyo ugonjwa?
Madamu kulikuwa aje? Kulikuwa
Huyu kuna msichana alikuwa anakatia next house. Anaitwa Nancy. Time tulikuwa tunagombana, tuligombania huyo msichana, sawa? Mimi kidogo nikaanza ku fall sick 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 sick.
Wewe sasa.
Eh, nikaenda hosi. Kwenda hosi, si unajua napimanga magonjwa zote. Wakanipima blood pressure, wakanipima nini, wakanipata niko positive wapi HIV. Bado nilikuwa na mdate. Sasa hiyo tumedate for half an year. Niki realize niko na ukimwi half an year. Nitajua si ameniletea.
Yani, yani Rita unaweza for that long umekaa more than year bila, mbona basi hukuniambia?
Yes, nipata nimemcheat. Ah, ah, wewe ushanipata nimekucheat. Mbona mimi nilikupata na Nancy?
Mbona uniambie sahi? Mbona hata haujaniambia?
Juu hata nilikuwa nadhani una Unajifanya juu hutaki kuniambia.
So wewe ulienda hospitali?
Juu nampenda.
Naweza kuwa kujifanya for more than a year.
Nikaamua kuikeep.
More than a year really.
Ah, juu nampenda niliamua kuikeep. Nikasema nikimwambia nimerealize niko nayo atafanya nini, ataniacha. Hiyo ndio ilikuwa fear yangu. Fear yangu ilikuwa utaniacha, but ni wewe uliniambukiza hiyo ukimwi na ni wewe juu hakuna mwanaume mwingine nimekuwa na yeye for less than 2 years. Ni wewe.
Wenyewe wasichana. Kai. Sasa nitaambia nini mama yangu?
Juu mimi nitaambia nini wazazi wangu?
Yaani unaweza nificha kitu kama hiyo for more than an year.
Na kuficha na wewe ndio unajifanya, acha kuniactia. Wewe ndio ulinipatia hii ugonjwa, unaactia nani?
So unajifanya Hey, Kai
Acha kuniactia. Acha kuniactia mimi. Ni wewe ulinipatia hiyo ugonjwa.
Yenyewe mimi kimenilamba walai, leo ni ile siku yake.
Wewe unashuku yeye ndiye alikuambukiza.
Ni yeye alinipatia mimi hata afya yangu kumwambia ati niko na ukimwi. Si ati juu naogopa atajua niko na ukimwi. Juu naogopa kumlose.
Unataka tuende kwangu ushaipata madawa zote nikimeza.
Ningemwambia niko na ukimwi angeniacha.
Kwangu ushaipata madawa zote.
Sasa wewe Wewe ulienda hospitali ukapima uko nayo.
Nitajua aje kama unafichanga? Mimi nilikuwa nimeenda kupima ugonjwa zingine. Wewe si unajua hospitali za public wanakupimanga kila maugonjwa hadi hiyo HIV included.
Hata mimi nimeipima nikienda
Nikapatikana niko HIV positive, alafu sasa nataka kuact victim hapa.
Sasa wewe nini kilichofanya usimuulize for the last 6 months?
Juu niliogopa kumlose, mimi nampenda.
Uliogopa kumlose?
Juu anajua ni yeye ameniambukiza, hata kama ningemwambia angekataa na tungeachana.
Sasa unanipenda uniue. Unanipenda uniue.
Uniue ama nikuue?
Mara ya mwisho ulipima lini?
Mimi sijawahi shuku kama niko na kitu kama hiyo.
Hujawahi shuku kama
Sijawahi shuku. Mimi ile sijui ile inaitangwa sijui ni VCT. Sijawahi enda.
Hata hujui VCT.
Hata sijui ni nini.
So bro, wewe bro, Nancy ni nani?
Rita,
Nancy yako positive. Nancy yako positive.
Fanyaje? Nancy apimwe basi. Kama Nancy yako positive, that means nilikuwa positive mbele yako na mimi ndio nimekupea.
So nataka mimi nianze dramas kwa kijiji. Boss akuja ajue.
So heri drama. So heri hiyo kuliko hii. Heri hiyo kuliko hii in public.
Unataka ni lose kazi yenye nimepata mimi na mateso just because of love. Basi niache.
Just because of love. Just because of love.
Ah, wewe unataka ni lose kazi juu yako. Ati twende tuulize Nancy na wewe unajua tu Nancy ataenda ambie bosi.
So haikuwa real.
Alafu nini haikuwa real?
So haikuwa real.
Bro, pia mimi nakublame wewe. Sababu unasema vizuri muende muulize Nancy.
Unani blame nini?
Eh.
Au can you unaambia demu mwingine aenda aulize Nancy kama Nancy ako
Hiyo ni acha nikwambie.
Sijua anajua na nataka kuwa victim hapa.
Sikia, hiyo ni issue ilipita kitambo sana.
Au ulikuwa na Nancy after how long?
Hiyo ni issue ya kitambo na tulisolve.
Okay, madam nikuulize, alikuwa na Nancy lini?
Hiyo kitu ikaisha.
Muda upi?
Nilirealize after tumedate.
Simama hapa, simama hapa madam.
Nilirealize after tumedate for half an hour. No, usiniguze wewe.
Half an hour, mlidate
Ah, sorry, half an year. Ndo nilirealize niko na ana date na Nancy.
After half an
Ama ni uongo? Ah, sio siku ndo tulikuwa
Mimi sijakataa, ni ukweli.
Sikiza, wewe mlidate na huyu half an year.
Issue ni
Eh, ndo nikarealize ako na huyo Nancy.
Sasa alikuwa anakudate wewe Bro, mbona ulikuwa
Na date Nancy.
Sijakataa.
So, sasa Nancy apatikane nayo na huyu akue nayo.
Issue ni
Nani utablame ndiye alikuambukiza? Swali tu.
So after tumepata ni Nancy amekuambukiza ndo kanipatia. Tufanye nini sasa?
Sawa.
Tuue Nancy.
Mimi niko sure, niko 100% sure atapata Nancy yake positive.
So bro, okay.
Na tunaweza enda kuprove bro.
So bro, between Nancy na huyu, who do you love? So kumaanisha bado uko na Nancy.
Sikiza bro. Sikiza bro. Story za Nancy ilikuwa story ya kitambo sana na tulisolve hizo issues zikaisha. Ukweli ama uongo?
Madam unasema ilikuwa half
Tulisolve na zikaisha.
After tumedate for half
Tulisolve ama hatukusolve?
Half an Unasema huyu sahi,
year.
Tulisolve ama hatukusolve?
umedate kwa muda upi sahi?
2 years.
Umedate 2 years.
Yeah.
So kumaanisha alikuwa na Nancy like 1 year 4 months ago.
Yeah.
Exactly. Tulisolve ama hatukusolve?
Sikatai tulisolve.
Exactly.
Lakini ndio hii hapa, ndio hii situation yenye iko, tu deal na hii.
Thank you.
Achana na mambo ya kusolve. Tu deal na hii situation yenye iko.
Sikiza. Kwa text zako ndo nimepata.
Acha kunipima bro.
Wewe si ndio uko na madawa?
Acha Nitajua uko na madawa ama una?
Mimi hakuna madawa na mezanga. Unashindanga kwa room yangu, si ndio?
Nitajua je umezificha Nitajua je umezificha ama hujaficha.
Wewe si unashinda kwa room yangu, ushaizipata? Wewe si unashinda kwa room yangu, ushaipata ama
Kwani nishaitafuta kitu kama dawa mimi? Nishaitafuta.
So wewe ndio victim hapa. Wewe ndio tumepata text yako, wewe ndio victim.
So who is the victim here? Bro, ni wewe? Ah, madam unasema unaitwa nani?
Naitwa Rita.
Rita. Na wewe bro unaitwa nani?
Anto.
Kati ya Rita na Anto, so who is the victim? Whom to blame? Kwa sababu wewe bro, wewe hata mimi naona kama hii kesi inakushika wewe.
Eh.
Sasa inanishika aje?
But it makes sense.
Bro,
It makes sense.
Bro, naona ni kama hii kesi inakushika wewe. Reason being, wewe ulikuwa na Nancy. Na unasema vizuri tu waende waangalie Nancy kama ako nayo ama hana. Bro, hata wewe unaweza
Unajua kwa nini nasema hivyo? This is a serious case. Udem amenipea ukimwi. Na anasema mimi ndio nilimpea. Tufanye aje? The only way to prove ni kama Nancy ako nayo, si ndio? Kama Nancy hana, that means mimi sikuwa nayo mbeleni na Nancy hakuwa nayo mbeleni. Hiyo nimetoa wapi?
Oh, no, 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 acha kuniundia script brother.
Nimetoa kwake.
Wewe ndio ulinipatia hiyo ukimwi na ni wewe.
Kitu ya pili, kitu ya pili.
Ah, ah, tulia, ni wewe ulinipatia hiyo ukimwi.
Nyamaza, nyamaza.
Wewe unanipima pia wewe.
So, unataka tupigane sasa? So unataka tupigane?
Wewe unanipima. Wewe ndio ulinipatia hiyo ukimwi wewe. No, utaki niseme jote nimenyamaza pale ukanipiga kama mtoto wako ati unadhani sasa
So naweza kupiga hivyo vyote ikiwe
Kwani Wewe unadhani mimi si mwanadamu? Unadhani mimi si mwanadamu wewe?
Sasa bro.
Cheki huyu kijana.
So unafurahia kukosa drama huku kote.
Sasa ni yeye ndiye alikupea sasa.
Ni yeye alinipatia ukimwi. Ni yeye alinipatia.
Na bro, hii kitu itakuangukia wewe.
Yaani
Nikwambie tu.
Kumbe unaweza jifanya hivi vyote.
Sasa bro, kujifanya nani, songeni msionekane kwa kamera hapo, mko shule bado. Haya bro, sasa ongea ukweli. Sasa mimi hata sasa mimi niko katikati yenu. Huyu wewe unasema ni huyu, wewe unasema ni huyu. So ni nani? Wewe huyu mai mshuku na nani? Endeni mkae chini mpime nyinyi wote. Bro, what is this?
Unadhani ati juu nimenyamaza and accept kila kitu?
Wewe mbona
Hata kama nakupenda ndio hii isharidhika, ni wewe ulinipatia ukimwi. Ni wewe, ni wewe Anto. Umeniharibia maisha wewe in fact. Umeniharibia maisha sana, acha kujismailisha hapo, sijui unasmailia nani.
Ndio kuja ongea na mrembo wako hapa. Mjue venye mtasoti hii mama.
Sasa tunasota aje? Hata sijui kama ni kukufa na kufa.
Sasa wewe ulimwambukiza ama ni yeye alikuambukiza?
Ni aliniambukiza huyo.
Jibu sasa.
Huyo aliniambukiza na huyo motherfucker anaitwa Nancy huyu.
Wewe umepata text za nani? Wewe umepata text za nani?
Kwa simu yake.
Exactly.
Na sasa wewe unajua
Hata sisi tunabishana nini? Si ushaniua. Si ulikuwa unataka tu nikufe.
Wewe ndio umeniua ama ni mimi nimekuua?
Sasa basi nikufe basi.
Wewe ndio umeniua ama ni wewe kwanza? Mtu ako na ukimwi anaweza kosa kumeza madawa 2 years. Si angekuwa ni kukufa na kufa tunamwokota, unanibeba jofala wewe. Unanibeba jofala.
Sasa wewe umepima juzi ndio ukajua uko nayo.
Eh, juu nilikuwa na symptoms zingine za ufala. Unataka kuniambia je ipate hizo symptoms?
6 months. Yaani unaweza kosa kuniambia for 6 months.
Acha kuwa
Juu mimi na wewe tunajua wewe ndio unajifanya.
Juu nilikuwa najua utaniacha.
Huyu hata hajui mambo yote. Mimi na wewe ndio tunajua, wewe ndio unajua kitu unafanya hapa.
I had fear to lose you, nilijua utaniacha. Si ati niliogopa kukuambia juu ni mimi nimekuletea.
So ni heri nikuache nikiwa kwa kaburi.
Kina huyu. Kwao hujamuintroduce.
Hajani introduce bado. Si ndio maana ananifanyia hizi shit zote.
Huyu anajulikana kwenu?
Ajulikani.
Wewe unajulikana kwao?
Hapana.
So mtafanya aje? You are here, she's here. You are positive, she's positive. What will you do?
Mimi kitu ya kwanza tu nataka tu admit.
Ni admit nini?
Bro, hii makosa ni yenyu nyinyi.
Ni admit nini? Unataka ni admit nini? Mimi sijawahi kuwa na mvulana yoyote. Hiyo 2 years tumedate. Wewe ushaikuwa na msichana. Tunajuaje kama Nancy ako na ukimwi maana? Tunajuaje?
Huyu Nancy anaishi wapi?
Ako tu next house ya penye mimi nafanya kazi. Pia yeye ni housemaid huko.
Kama hii nyumba the next.
Yeah, pia yeye ni maid huko.
Na yeye alikuanga na yeye.
Alikuwa na yeye, si ndio nilirealize kumbe wamekuwa wakidate. Si Nancy si ali admit kwangu. Si mlikuwa mna date for those 6 months.
Hiyo issue tulisolve. Mimi sijui kama tunashinda tukirudi hapo.
Tulisolve nini? Ni sawa tulisolve, lakini si ndio hii. Yakimwagika yashamwagika ndio hii.
Sijui kama tunashinda tukirudi hapo nyuma.
Hakuna kupaint anything white. Ni wewe ulinipatia hiyo mimba. Ah, sorry.
Alafu kitu inaniuma ati huko unataka kuni lose.
Ulinipatia ukimwi? Ulinipatia hiyo
So heri uni lose nikiwa kwa kaburi kuliko uniambie tu meza hizi dawa ama ama tumia protection.
Sijui nilikuwa najua unajua uko na hiyo ukimwi.
Yani kukuwa mtu mkubwa, kukuwa mtu mkubwa.
Nilikuwa najua unajua uko nayo. Nilikuwa najua unajua uko nayo. Na ndio maana ulikuwa unaogopa kuniambia. Pia tusipimane hapa ufala.
So mimi naweza cause drama hivyo vyote nikijua uko nayo.
Nikuulize madam, according to watu wenye unajua, viewers wenye mnawatch na hawa. Hii kitu inapimwanga na stage. Tuseme huyu amefikisha stage gani, huyu amefikisha stage gani, huyu amefikisha stage gani. Inapimwanga na stages.
Kuna stages but siku hizi unajua ameleta hizi madawa.
Eh. So madawa inapoteza stage.
Madawa inapoteza, utajua huyu ako first stage ama ako last stage. Hawezi jua.
Kama hiyo stage ingepatikana tungeanza na stage zako, tujue uko stage gani, tuende kwa huyu, tujue wewe uko na stage gani.
Exactly.
Acha kujifanya juu unajua kuna kitu kama hiyo inafanyangwa.
Hapana, usikatae. Ayo sasa ukikataa tajua wewe ndio muongo hapa.
Hakuna kitu kama hiyo inatendekanga, ni kumeza dawa.
Kama kama mimi niko early stages, that means
Siku hizi ni kumeza dawa. Haya, enda hospitali usikie vile utaambiwa. Acha kujifanya.
Tunaenda na wewe. Kwani tunaweza siwezi enda peke yangu, tunaenda na wewe.
Acha kuachia huyu. Acha kuachia huyu, tunaenda na wewe kufanya nini?
Sasa bro, akikataa kuenda na uko nayo, hutaenda sababu. Unajua yashajipanga na meza dawa.
Sasa itabidi tu nimeenda ama sasa nitafanya nini?
Yeye ana meza.
Sina option nyingine.
Na wewe, akikataa kwenda, what will you do as a man?
Sasa sina option nyingine, itabidi tu tumeenda hosi.
Yaani Anthony mimi unaactia.
Madam, so what do you want? According to you, what do you want? Stop crying. What do you want? Unalia nini? Mbona unalia? Why are you crying? Mbona unalia?
Siongee.
Like
Unalia nini?
ni vile siamini.
Unalia nini?
Amenipiga hivyo vyote kwa kitu ameniletea.
So you cry because of this man. Na wewe what this is madam, hata ulie ufanye aje madam?
Yeah, oh my God.
Why are you crying? So bro pia unalia. So nyinyi mnahitaji usaidizi. Director, nataka kusaidia na kamera. Huyu mwenzako analia, huyu mwenzako pia analia. So why are you crying? Mnalia nini? Kaeni chini mpangane mjue venye mtasort hii issue. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Rita.
Rita, stop crying. Stop, Rita, stop crying. Unalia nini? Wacha kutoa machozi kwa macho. So ulikuwa nayo na wewe ulijua uko nayo and you was happy. Wakati nimewapata mmekuwa happy. Why are you crying for now?
Ni vile sikujua anaweza ruka hivyo. Nadi anipige mbele ya watu, aniaibishe mbele ya watu kwa barabara Anto, kwa kitu uliniletea unanipiga mimi kwa barabara.
So mi heri uniue sasa.
Unanislap hadi mbele ya watu.
Heri uniue sasa.
Anto umenipiga, umenipiga kama mtoto wako mimi, jua kitu umeniletea.
Heri uniue. So heri ukose kufanya hivyo lakini mimi unipige.
Ando kusonga hapa ndo.
Yaani
Ama nani kucha tusonga hapa. Ando.
hai.
Ando ambie huyu mdem. Kama ni wewe ulimpea.
Najua hata ingekuwa ni kitu tunaenda OC,
Ando unajua simu yako, Ando wewe unatumianga dawa ama utumii dawa? Mwambie tu kama unatumia. Labda wewe ndio ulikuwa nayo.
hakuna dawa mimi natumia.
Unajua mimi ndawatafutia mtu muongeleshwe kama tu nimejua. Hamuna.
Anto, nini sijai kufanyia?
Mimi hakuna dawa natumia.
Hadi nakusaidia kusave pesa zako za school fees. Anto, unakuja kunifanyia hivi mimi mbele ya watu.
Wewe ndio unamsaidia pesa zake za school fees.
Pia mimi namsaidia kusave.
Pesa za school fees unamuongezeanga.
Namuongezea aende shule.
Ukijua mtaoana. Ndio. Sasa nyinyi ndawasaidia aje shule? Ndawasaidia aje? Sema uko how old?
I'm 21.
21. Bro, kwa miaka ngapi? Sema uko 20?
23, man.
23, 21. It's the same same case yenye nimekuwa nayo juzi.
23. Oh my God.
We baba, kesi ya juzi ilikuwa 21 na 20? 21 23. Ama ilikuwa 20 na 23? 20 na 20 23. This 21, this 23. Kwani siku hizi watoto wanaishi aje? Hata simfike age yetu, hata sasa mjiweke mfike age yetu kidogo. Bro, what will you do, Anto? Uko positive, ako positive. You are blaming her, she's blaming you. Na mnasema mtaoana. So wewe ulijua mtaoana na huyu ukiwa kwa hiyo conditions, ndio?
Nilikuwa najua maybe ni kuogopa naogopa na itafika time aniambie.
But anajua. Yaani wewe ulijua anajua.
Mimi nilikuwa nangoja tu the perfect time ya kuambiwa.
Okay, maliza nini basi? Ongea kenye mko nayo mimi.
Sikiza. Oh my God. Hata siamini nasema hivi. Yaani ati niko na ukimwi. Yaani hii hata si joke. This is not a joke. Yeah? Really? 6 months. 6 months ago.
Anto, niambie tu ukweli.
Yaani hata nikuulize. To assume, nyamaza, nyamaza tafadhali niongee, nyamaza tu, nyamaza please, nyamaza.
Ah ah.
Kama ulikuwa unadhani mimi niko nayo sikuambii. Ilikuwa possibility, si ndio? Na kama sikuwa najua niko nayo. So that means ulikuwa unaniangalia nikikufa.
Unakosaje kujua?
Unaniangalia nikidedi.
Unakosaje kujua kuna kitu kama hiyo?
Rita, tumeongea na wewe vitu ngapi? Umenifungulia roho mara ngapi? Sasa hizo vitu zote umeishi kuniambia hizo miaka tumekuwa na wewe. Kitu kama wewe ni mgonjwa, hiyo ndio the most important thing unaweza niambia.
What if ni Nancy alikuambukiza?
Yaani kama ni no communication.
Bro, in case if uko nayo na huyu demu ako nayo. So what will you do? Wewe na wewe uko nayo, ako nayo. Madam, punguza kulia. Utafanyaje? Utafanyaje? Okay, mtaachana ama ni kitu mtakaa chini muongee?
Sijui, to be honest.
Just be open. Uko nayo, ako nayo. Mtaachana ama ndio mimi nijue venye ndawasaidia.
Me to be honest, nilikuwa najua niko nayo but siku expect ati akuje kuniruka hivyo aniekelee blame ya mimi kumwambukiza. Sawa? Ni mtu nilikuwa ndani ananipenda vile nampenda. Ndio nikose kumwambia niko nayo, nilikuwa nangoja perfect time yake. Akishaji put himself together akuja niambie babe ni hivi na hivi na hivi. Juu isha happen, isha happen. Ndio hii niko nayo, siwezi jua juu niko nayo.
Yaani ati isha happen, isha happen.
Ndio hii siwezi fanya nini ati disappear. But sasa hii embarrassment amenifanyia hapa mbele ya barabara, kunislap mbele ya watu, kunipiga.
Unajua kwa nini? So
Unanipiga mimi kama mtoto wako.
nimekupiga kitu yenye si legit.
Si legit, si kitu wewe uliniletea Anto.
Yaani hata heri ingekuwa kitu tunaenda hosi.
Okay, so mama
Ni kitu wewe uliniletea.
Heri ingekuwa kitu tunaenda hosi, naweza pona.
nikuulize swali. Nikuulize, since before date umse, ulikuwa na chali mwingine?
Sikuwa na chali mwingine, sikuwa na chali mwingine na hata yeye anajua.
Ulikuwa umetoka shule?
Na ndio maana naact hapa victim.
Ulitoka shule ukiwa na miaka ngapi? 18 ama 19 ama 18?
Nilitoka nikiwa na miaka 19.
19 ukaingia kwa kazi ya nyumba direct.
Yeah.
That is form 4 ama campus?
Form 4 hata sikupata chance ya kuingia campus.
Ulikuwa form 4 ukiwa na hiyo 19.
Yeah. Yeah.
So that ndo sasa ukakuja ukaingia kwa hiyo kazi ya nyumba.
Yeah.
Ukapata na umse. So wewe hukuwa na mwanaume mwingine?
Mimi sijai kuwa na mwanaume mwingine.
Bro, niko tuna swali na sikuulizi kwa ubaya. Ukipata udem, according to you, alikuwa bikra amefunguliwa ama bado? Usidanganye.
Sitadanganya.
Alikuwa amefunguliwa.
Alikuwa amefunguliwa. Madam, mwanaume mgani ulikuwa naye before?
Hiyo ni zile ujinga za high school. Si unajua I had a boyfriend in high school na najua hata yeye alikuwa na girlfriend high school. Sawa? So huyo ndo mtu alini break virginity. After that hakuna mtu nje ameniguza kama si yeye.
Kama sio yeye.
Yeah.
So, okay, tena ukirudi back, tuseme iwe dawa umemeza for the last six months. Tukirudi shule tunaingia like 5 months huko back. Kwa sababu ulisema high school. Tuseme form, huyu jamaa mlikuwa naye form?
Form 4, form 3, tumedate form 3, form 4, yeah.
So form 3, form 4. That is saini 2 years nje plus that one, that is 5 years.
Yeah.
By the bro haizi kana hiyo 5 years. Bro, jifikirie, achifikirie, dakika moja mwambiane, mniite venye mmeamua ndo nijue venye nawaongelesha. Sina ubaya.
Okay, sawa. Jesus Christ. Mimi nimekufa haki. Sawa. Tunaweza solve, hatuwezi solve, acha tu niseme nyinyi haiwezi solvika, lakini tunaweza anza na kuambiana tu kweli.
Ukweli yenye nataka kusikia kutoka kwako Anto. Ukweli yenye nataka kusikia kutoka kwako.
Rita, umeingia kwangu mara ngapi?
Bro, demu umekuwa na yeye, okay. Kuna vitu zingine zenye mimi sielewi. You are a man, si ndio bro? Before pata huyu demu ulikuwa tuna Nancy ama ulikuwa na demu mwingine?
Sasa alikuwa na Nancy, hata sijui kama alikuwa na mademu wengine huko before akuje kazi. Na tujoi pimwa, ati tukaenda hospitali mimi na yeye tukapimwa.
Bro, usinidanganye. Before kuwa na huyu demu ulikuwa tu na Nancy ama ulikuwa na demu? Na wale mademu ulikuwa na wao, they are in which state? Kwa sababu bro, mimi si eti nimekushuku na si eti nimeshuku huyu mrembo wako, but nashuku kitu kiko katikati yenu. Because hata wewe huwezi jua nani alikupea. Huyu madamu hawezi jua alitoa kwa nani. Yeye anakushuku wewe. Umesikiza? Na wewe unasema ni yeye. Unaona? Of which hatuwezi solve hii kitu.
Mimi siwazangi madawa. Kama ningekuwa najua niko positive, kitu ya kwanza ningemeza madawa.
Ona, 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 ona. Mimi nimechoka.
Kitu ya pili ningemwambia.
Mi hata kichwa inaniuma bro, nimechoka. It's either accept ni yeye aliniletea ukimwi juu tumeanza kupima na ufala, ama tuachane tu na hiyo ujinga yenye tunafanya. Mimi nirudi zangu kazini, ishie tu hapo Anto.
Sasa mtakaaje kazini?
Ah ah, tutakaa si vile tulikuwa tunakaa before tuanze kudate, hivyo ndo tutakaa. Hivyo ndo tutakaa.
Anto, siongelesha mama vizuri.
It's either accept ama mimi sisikizi ujinga, nataka kuji explain zo ujinga juu ananibeba ufala. Ni either ulitoa ukimwi kwa huyo na si kwako wewe. Mwenye umenicheat na yeye for that long. It's either accept ama tuachane. Si lazima nikuwe na yeye anyways.
Bro, mbona huyu demu ako na hasira na wewe bro? Mbona ako na hasira na wewe na wewe mwenyewe hata huna hasira na wewe? Ndio nasema hata pia mimi naweza kushuku bro.
Na ndio ulikuwa unaniambia na overreact.
What is this bro?
Fanya aje, mimi nimechoka na hizi vitu.
So umeenda?
Nimeenda. Si hataki ku accept.
That is not the solution.
Ah ah, si hataki ku accept. Hatuta solve hapa hata hata ni manipulate ni kuna anani manipulate huyo.
Bro. Bro. Jikubali, tukae chini tuongee. Na kuomba tu, jikubali. Is it okay?
Anasema tuende Nancy sijui tumpime. Juu anajua hata tuweze endee huyo Nancy mwenyewe. Unanibeba ufala mbele ya kamera wewe, mbele ya watu. Na vile watu wananiangalia kwa barabara kama mtu amechizi.
Madam. Usiende pale. That's not the solution. Nataka tusimame mahali tuongee kidogo. Between wewe na huyu ndugu yako. Anto. Bro, umejikubali kwanza before that. Umesema ni sawa.
Oh my God.
Kuja hapa. Baba, naweza kuhitaji hapa kidogo. Kuna vitu zingine siwezi fanya peke yangu. Siwezi. Kuja tu kidogo. Wewe kuja tu ukiwa hivyo. Watu waone tu venye unakuwa. Leo wataona mbabu wa Nigeria. Kuja tu ukiwa hivyo. Na hata kofia unakuja nayo. Kuja tu. Kuja tu. Kuja tu simama. So umesikia kesi yao. It's a very beautiful lady. Ya yuko sawa.
Yaani leo The guy is there.
There. Mama, ita mtu wako akuja hapa.
Anaitwa nani?
Ati Anto.
Hapo.
Anto kuja kidogo. Anto kuja simama hapa. Anto simama hapa. It's okay. Are you okay?
Uko sawa?